Hatua zitakazochukuliwa ni kwamba wasomi mawakili wetu wanafanyia kazi kasoro ambazo zimejitokeza, na mapema wiki hii inayoanza Jumatatu maombi hayo yatawasilishwa mbele ya Mahakama Kuu. Kuhusu ruzuku ya chama cha CUF, maamuzi ya jana hayatoi ruhusa. Narudia tena, maamuzi ya jana hayatoi ruhusa kwa msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi kama ambavyo imekuwa ikielezwa na kupotoshwa na Mashaka Ngole, wakili wa Lipumba, na wenzao wengine kupitia mitandao ya kijamii au katika vyombo mbalimbali vya habari ambavyo leo imekuwa ikiripoti labda Maalim Seif sijui ya kwa Kisiki abwagwa au Lipumba apewa ruzuku ya chama. Hapana, maamuzi ya jana yalikuwa yanazungumzia masuala ya objection ambayo iliyowekwa na maamuzi yaliyotoka yamezungumzia juu ya uhalali wa maombi hayo kuingizwa Mahakama Kuu, kama ni halali au sio halali basi, na hakuna swala, haikwenda beyond kwamba kutoa oda labda ruzuku sasa itolewe. Kwa hiyo shauri dogo linalohusiana na ruzuku, yani miscellaneous civil application namba 28 la mwaka 2017, ambalo hilo ndilo lilotoa oda, amri ya kuzuia ruzuku isitolewe mpaka mashauri yote yaliyokuwepo katika mahakama yatakapokuwa yamemalizika. Kwa hiyo shauri hili bado lipo mahakamani linaendelea, na hili ndio shauri linalohusiana na hiyo zuio injunction la kusitisha ruzuku isitolewe kwa Lipumba na kundi lake. Hakuna fedha ya ruzuku itakayotolewa mpaka shauri hili litakapofanyiwa maamuzi vinginevyo, kwa sababu amri ya mahakama kuzuia ruzuku bado ipo na haijatenguliwa, na hakuna hata senti moja ambayo itakayotolewa mpaka mahakama iamuru. Kuhusu upotoshaji wa wakili wa Lipumba Mashaka Ngole, Waheshimiwa Mashaka Ngole, na kama ambavyo tumeeleza hapo awali ni kwamba kesi ile ilikuwa inahusu bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF inaishtaki mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa vyama vya siasa nchini ambao wao ndio walohusika katika kadhia hiyo. Lipumba hakushtakiwa katika shauri hilo. Kwa hiyo Mashaka Ngole hakuwa ni sehemu yoyote katika shauri lililokuwa linasikilizwa jana. Hili linahusiana na mambo ya ruzuku. Yeye Mashaka Ngole ndio mwenyekiti wa inayoitwa kamati ya maadili na nidhamu ya Lipumba iliyopendekeza kuvuliwa ubunge wabunge wanane na madiwani wawili wa CUF. Lakini pia ndiye aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo mwaka 2015, aliyeshindana na Saidi Kubenea, ambaye Saidi Kubenea alikuwa akiungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani Ukawa. Lipumba si sehemu ya kesi hii kama ambavyo nilivyosema, wala Mashaka Ngole hakuwa wakili wa utetezi katika kesi hiyo. Amezungumza na vyombo vya habari kama mfuasi wa Lipumba na si kama na hakutumia weledi wa kisheria, yani unprofessional kabisa. Amezungumza vitu ambavyo vipo nje ya weledi au utaalamu wake wa kisheria. Tunaomba tena kwa mara nyingine waandishi wa habari kuripoti habari za kimahakama kwa usahihi na kutumia weledi ili kuepusha kuwachanganya na kutengeneza taharuki isiyohitajika kwa wananchi na wadau mbalimbali. Lakini kuna shauri la pili, shauri dogo la madai miscellaneous civil application namba 28 la mwaka 2017. Hili linahusiana na maombi ya zuio injunction la kusitisha ruzuku isitolewe kwa Lipumba na kundi lake. Shauri hili bado lipo mahakamani na linaendelea. Hakuna fedha ya ruzuku itakayotolewa mpaka shauri hili litakapofanyiwa maamuzi vinginevyo, kwa sababu amri ya mahakama kuzuia ruzuku haijatenguliwa. Amri ya zuio iko pale pale. Kwa hiyo upotoshaji na taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa si sahihi mbele ya wananchi, na tunasikitika kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikipotosha masuala haya, hatujui kwa lengo lipi. Shauri la tatu ambalo lilikuwa mbele ya Jaji Ndyasobela ni shauri dogo Miscellaneous Civil Application number 477. Shauri hili linaomba zuio juu ya bodi iliyosajiliwa ya wadhamini wa CUF iliyosajiliwa na RITA kuto kufanya kazi. Inaomba izuie isiweze kufanya kazi. Shauri hili limepangwa kusikilizwa tarehe 17 mwezi huu wa 8 mbele ya Jaji Wilfred Ndyasobela. Na vile vile shauri hilo pamoja na shauri la msingi namba civil case namba 13 ya mwaka 2017 linahusu uhalali wa bodi ya wadhamini ya CUF iliyosajiliwa na RITA ambayo Ali Saleh dhidi ya Lipumba na wenzake ndio ambao Wameshtakiwa katika shauri hilo. Kwa hiyo shauri hili la zuio injunction namba 477 pamoja na shauri namba 13 la mwaka 2017 ni mashauri ambayo yako mbele ya wasomi mawakili Fatma Karume pamoja na Mpare Kabe Mpoki, ndio ambao wanasimamia mashauri hayo. Na shauri la mwisho ambalo jana lilizungumzwa na kutolewa na kufanyiwa maamuzi kwa maana ya kupangiwa ni shauri la jinai namba 50 la mwaka 2017 ambalo wenyewe wanaliita kwamba ni contempt of court proceedings. Shauri hili dhidi ya Lipumba na wenzake, Amy Hudson yule afisa mkurugenzi wa RITA, Jaji Francis Mutungi, linahusiana na kugushi nyaraka na kutaka kuingilia mwenendo wa mashauri yaliyopo mahakamani. Shauri hili lilikuwa linakwenda sanjari na shauri namba 1 lile namba 21 la mwaka 2017 lilikuwa linahusiana na ruzuku. Hivyo marekebisho yatafanyika ili liweze kuandaliwa upya na kuweza kuingizwa mahakamani.